Tusimame. Tunasali kwa ajili ya kanisa takatifu.
Enyi ndugu, tuliombee kanisa takatifu la Mungu, ili Mungu Bwana wetu apende kulijalia amani, kuliunganisha na kulilinda popote duniani. Nasi tulio hai atujalie maisha ya amani na usalama. Tumtukuze Mungu Baba Mwenyezi.
Tuombe. Simameni.
Mungu Mwenyezi wa milele, uliwafumbulia mataifa yote utukufu wako katika Kristu. Uilinde kazi ya huruma yako, ili kanisa lako lililoenea popote duniani liendelee kwa imani thabiti kuliungama jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya Baba Mtakatifu.
Tumuombe pia Baba Mtakatifu wetu Francis, ili Mungu Bwana wetu aliyemteua kuwa askofu amlinde akae mzima na salama kwa ajili ya kanisa lake takatifu, apate kulitawala taifa takatifu la Mungu. Tuombe.
Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, vitu vyote huumbwa kwa amri yako. Uyasikilize kwa wema maombi yetu, na kwa rehema yako umlinde huyu mchungaji mkuu uliyemteua kwa ajili yetu, nayo jamii ya Wakristu wanaotawaliwa kwa amri yako wazidishiwe mastahili ya imani yao katika utawala wa huyu askofu mkuu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya wenye daraja za kanisa.
Tumuombe pia askofu wetu mkuu Renatus Nkwande, maaskofu wote, mapadre, mashemasi, nao wote wenye daraja za kanisa na jamii yote ya waamini. Tuombe.
Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, unautakasa na kuutawala mwili wote wa kanisa kwa Roho wako. Utusikilize sisi tunaowaombea hao wenye daraja zote, ili kwa msaada wa neema yako wakutumikie kwa uaminifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya wanafunzi wa dini.
Tuwaombee pia wanafunzi wetu wa dini. Mungu Bwana wetu awazibue masikio ya mioyo yao na kuwafungulia mlango wa huruma Yake. Nao wakishapata maondoleo ya dhambi zao zote kwa maji ya ubatizo, wawemo ndani yake Kristo Yesu Bwana wetu. Tuombe.
Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, unaliongezea kanisa lako daima watoto wapya. Waongezee imani na akili wanafunzi wetu wa dini, nao wakishazaliwa mara ya pili kwa maji ya ubatizo waingizwe katika imani ya jamii, katika jamii ya watoto waliopokelewa nawe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya umoja wa Wakristo.
Tuwaombee pia ndugu wote wanaomwamini Kristo, ili Mungu Bwana wetu apende kuwakusanya katika kanisa lake moja na kuwalinda hao washikao ukweli. Tuombe.
Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, unakusanya yaliyotawanyika na kulinda yaliyokusanywa. Upende kulitazama kundi la mwanao, na hao ambao ubatizo mmoja umewatakasa waunganishwe na umoja wa imani na kifungo cha mapendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya Wayahudi.
Tuwaombee pia Wayahudi ambao Bwana Mungu wetu alinena nao kwanza, awajalie wazidi kulipenda jina lake na kuamini agano lake. Tuombe.
Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, ulitoa ahadi zako kwa Ibrahimu na uzao wake. Usikilize kwa wema sala za kanisa lako, ili hilo taifa ulilojipatia kwanza lipate kuufikia utimilifu wa ukombozi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya wale wasiomwamini Kristo.
Tuwaombee pia wale wasiomwamini Kristo, waangazwe na nuru ya Roho Mtakatifu, wapate nao kufuata njia ya wokovu. Tuombe.
Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, wajalie wapate ukweli wale wasiomkiri Kristo ambao wana moyo mnyofu. Nasi tuendelee kupendana daima na kujitahidi kufahamu zaidi fumbo la uzima wako, nawe utufanye tuwe mashahidi kamili wa upendo wako hapa duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya wale wasiomwamini Mungu.
Tuwaombee pia wale wasiomkiri Mungu, ili wanapotenda yaliyo mema kwa moyo mnyofu waweze kumfikia Mungu mwenyewe. Tuombe.
Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, wewe umewaumba watu wote wawe daima na hamu ya kukutafuta, na wakukutapo watulie. Wote huona ishara za wema wako na ushahidi wa matendo mema yao wakuaminio katika taabu zozote. Tunakuomba hao wote wajalie kuukiri wewe tu, Mungu wa kweli na Baba yetu sisi binadamu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya viongozi wa serikali.
Tuwaombee pia viongozi wote wa serikali, ili Mungu Bwana wetu aongoze akili na mioyo yao jinsi anavyotaka, kusudi watu wote wapate amani na uhuru wa kweli. Tuombe.
Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, ndiwe uliye na uwezo juu ya mioyo ya watu na haki za mataifa. Watazame kwa wema hao viongozi wetu, utujalie amani, ustawi wa mataifa na uhuru wa dini popote duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya wanaoteseka kwa vita.
Enyi ndugu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa ajili ya wote wanaoteseka kwa sababu ya vita, ili Mungu Baba awajalie faraja na matumaini, waliokimbia warudi nyumbani kwao, waishi kwa amani na mapatano ya kweli, na wokovu kwa wahanga wote waliokufa. Tuombe.
Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, tegemeo pekee la udhaifu wetu wa kibinadamu, tazama kwa huruma yako wanao wanaoteseka kutokana na vita. Waondolee maumivu walioumizwa, wape moyo wa upendo wale wanaowahudumia wanaokimbia vita, na uwakaribishe katika amani yako wanaofariki, na uyalinde mataifa yote waishi kwa amani na usalama.
Tusali kwa ajili ya wenye taabu.
Enyi ndugu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi aondoe upotovu wowote duniani, aondoe magonjwa, afukuze njaa, afungue magereza, afungue pingu, wasafiri awajalie usalama, wageni warejee kwao, Wapone na wanaokufa waokoke. Tuombe.
Simameni.
E Mungu Mwenyezi, ndiwe mfariji wa wenye kusikitika na nguvu ya wenye kuteswa. Uyasikilize maombi ya wenye kukulilia katika taabu zao zote, ili wote wafurahi kuwa wamepata huruma yako katika shida zao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Inafata ibada ya kuabudu msalaba. Tuketi kwanza. Kama tulivyofahamishana mwanzo, zipo namna nyingi za kuabudu, lakini leo tutatoa heshima zetu kwa ukombozi wetu juu ya mti wa msalaba kwa kupiga goti moja. Na wakati huo huo ndio tutakaotoa sadaka. Kutakuwa na vyombo vilivyoandaliwa hapa mbele. Wakati mhudumu akitualika kwamba huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa ulimwengu umetundikwa juu yake, sisi tutaitikia kwa maneno tunayoyafahamu siku zote kwamba njooni tuabudu, na wakati huo tutapiga magoti. Tumsifu Yesu Kristu.